Tanzania na Kenya ni nchi mbili bora ambazo zinapendana sana, na video hii itathibitisha haya yote. Wahenga na wahenguzi hawakupaka mafuta kwenye tako la chupa waliponena ya kwamba undugu wa nazi hukutana chunguni. Inamaanisha kuwa hata kama ndugu wanaweza kutengana au kuishi mbali, mwisho wa siku watakutana na kushirikiana kwenye shida au matukio muhimu.
Yaani mimi nachopenda kitu moja, Wakenya wako really wanaipenda Tanzania. Sisi inawezekana tunaipenda Tanzania lakini watu hatupendi, I mean tunaipenda Kenya lakini trust me, I love Kenya. Yaani mimi nawapenda Wakenya yani. Yaani mimi ukinitajia tunawapenda, mimi Wakenya nawapenda vibaya mno. So hata Wakenya wenyewe wanatupenda Tanzania, ila sisi inawezekana hatupendagi kuonyesha kwamba sisi tunaipenda Kenya, lakini hata sisi tunaipenda Kenya. Niamini, ndio maana wasanii wetu show nyingi wanafanya Kenya, wanapata hela Kenya. Yaani sehemu ambao wasanii wanatengeneza pesa wa Tanzania ni Kenya. Maanake lazima tuipende Kenya. Ukweli lazima tuzungumze. Tunaipenda Kenya, Kenya wanatupenda Tanzania. Ila Wakenya wako real, sisi hatuko real. Hiyo ndio kitu ambacho nimeigundua. Wakenya wako real kuonyesha kwamba yo Tanzania sisi tunawakubali. Ila sisi kwa wivu na nini hatupendagi kuonyesha ukweli kwamba sisi tunawakubali Wakenya. Ila Wakenya tunawakubali na hata mastaa wetu wakienda ndio wanaishi maisha mazuri show za Kenya. Huo ndio uhalisia. But mimi nasema hivi, Tanzania tunaipenda sana Kenya kama vile Wakenya wanavyoipenda Tanzania.
We as Kenyans, we love violence. That is our nature.
God have mercy upon us.
Au Kenya ndio Sodoma na Gomora? Eh? Au ile bangi tunaosikiaga labda Kenya ndio bangi yenyewe?
Watanzania najua wamuelewi. Ni vile sasa unaona mandugu zetu wa Kenya, sisi mandugu zenu. Tunatoka huku tuwasaidie huko. Unajua kwa nini tunawasaidia? Because kitu mnafanya tunaipenda, hiyo ni damu yetu.
The only country inaweza tolewa East Africa, sisi wa Kenya tusikie vibaya. Yaani leo Mungu amue atoe hiyo nchi East Africa aipeleke somewhere else, aipeleke another continent. Eh? Sisi wa Kenya tuandamane irudishwe ni Tanzania.
Kenya ndio nchi pekee ambayo Tanzania wanaipenda, wanaipenda, wanaipenda kupitiliza. Kwanza wanaipenda kiasira, wanaipenda kimoyo, wanawapenda mpaka watu wake, lakini pia wanaipenda kiwivuwivu.
Hizi nchi zingine kama sijui Uganda, sijui Rwanda, sijui nini, hizo zinaweza tolewa zipelekwe. But Tanzania, we love those guys bana. Hakuna nchi sisi wa Kenya tunapenda kama Tanzania. Wacha tutukanane nao hapa kwa online mtandao, tutukanane kabisa, lakini nyuma ya pazia we are friends.
Yaani wanaipenda Kenya kwa kila kitu. Ukisema eti waache urafiki na Kenya ni kama umewachokoza Tanzania, ni kama umewachokoza. Yani ni kwanza hawatakuelewa hata ongee nani. Unajua sisi wanajuaga Nigeria eti sisi tunawapenda. Sisi Nigeria yenyewe hatuwapendi. Nyie tuna compete kwenye mziki tu. Na haya mambo ya kusema eti sijui kwa sababu Jux ameoa huko, sijui imekwaje kwaje basi ndo tutakuwa sisi tunapendana. Ah, wapi? Nyie wala hata muingie hata mara ngapi, hata mara moja.
Tunajuana kwa vilemba. We love sisi wa Kenya we love Tanzania ile mbaya. By the way, Uganda inakuja I think ni around. Hao hata wakipigwa hiyo ni shauri yao, hata tutapaza sauti. But TZ, tuliongea sana ba kwa sababu we love Tanzania. Kwani ni kesho?
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. Urafiki huu baadhi ya Kenya na Tanzania ni urafiki ambao ulitoka kitambo sana, na pia tumeona Wakenya wakijaribu kuambia wasanii wao waweze kujikakamua ili wakuwe kama wasanii wa Tanzania. Ikija kwa mziki, sisi huwa tunakubali ya kwamba Watanzania Tanzania wako juu, na sisi kama Kenya Gen Z pia tunawasukuma Watanzania ili waweze kupigania haki zao na kupata demokrasia ya kisasa, demokrasia ya kuongea wanavyotaka, demokrasia ya kuhakikisha kwamba wanasiasa wao wanaisukuma nchi yao ili iweze kunawiri jinsi Kenya inavyo nawiri.
Tanzania na Kenya. Tanzania na Kenya. Yaani Kenya ndio maneiba, sijui ndo makauzini, sijui ndo manani wetu. Yaani hao ndo hawa ndo pete na kidole.
Leo ndio nimegundua ya kwamba kumbe hao wa Tanzania si wabaya, ni uongozi wao nao mapolitician ndio wabaya. Hata Wakenya si wabaya, ni uongozi wetu na politician ndio wabaya.
Ruto.
Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Huyu mama shida yake ni nini namsumbuanga?
Sasa suluhu, kwani siku hizi ameanza kutafuta suluhu na forex?
Anafikiria Kenya ni kijiji kama yeye yenye anaongoza.
Nilimbana Ruto.
Mimi nataka niwaeleze.
Shut up.
Unanikasirikia ya nini?
Mwizi wewe.
Unajuaje?
Unaongea kama mwizi.
I Lord, I wonder. Because how comes we can talk to our neighbors na wasti vile tumesema? We can communicate with them, we can encourage them and they follow what we are telling them.
Ukweli kabisa, wale watu ambao hututenganisha ni wanasiasa. Sisi na Tanzania ni nchi mbili bora ambazo hupendana sana, na ukiona ya kwamba Wakenya wamejitokeza kwa mtandao wa kijamii wakiwa na hasira, inakuanga ya kwamba wanajaribu kupigania haki za Watanzania ili Tanzania pia iwe inaishi maisha ambayo ni ya kisasa, wapate demokrasia ya kisasa. Na ukiangalia Wakenya kwa mara nyingi hapa nchini kwetu tunaishi na watu tofauti kutoka nchi mbalimbali, na hakuna siku hata moja utasikia Wakenya wamewadhulumu nao katika njia ya amani. Kama ni kwenye mtandao wa kijamii, sisi huzungumza jinsi tunavyotaka kwa sababu tuko na demokrasia ambayo inaturuhusu.
So I've made this observation. There's this reputation that Kenyans have online. They start trouble, like they don't start trouble, but you can't win them online. So they know how to defend themselves. They know how to drag people, you know. And then I've realized that Kenyans have two strong personalities in real life. They're so friendly, so kind. But when it's online, they will drag people. And all those stuff that they drop in comment sections, you'll never see such things in real life. It's rare to see such things from Kenyans. And I always wonder, how do you guys put up these two personas? You are good, you're bad online. I think also you guys should understand, Kenya, I think it's among the African countries that have very good internet. It's very accessible and it's easy to be online, and also traffic.
Ona jinsi pia wa Nigeria wanaelewa ya kwamba tunapenda Tanzania kwa sana. Naona jinsi Mnigeria huyu pia angependa na anaomba pia yeye angekuwa na rafiki kama wa Kenya.
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system. Sometimes I do also wish that Kenya could have been a neighboring country to my country. Because these are the only people in Africa that you could quickly depend on them if they are your neighbors to come and help you out to fight against bad governance. You see, the people of Tanzania, they didn't need to call Kenyans to come and help them. They didn't need, they didn't even mention and say, "Oh, Kenyans, come and help us." No. Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being marginalized. Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being terrorized by their own government because they are protesting for their rights. Kenyans storms into Tanzania. Kenyans have stormed into the Kenyan border between Kenya and Tanzania has been flooded by Kenyans coming into Tanzania to help.
This is the kind of Africa I want. The kind of Africa where we have Africans who are willing to fight for their rights, willing to protestation against these evil bastards that wants to chain us, that wants to put locks on our necks, that wants us to be in a position where when they say jump into a pit, we just jump immediately. I don't know why Tanzanian people are protesting about their government.
Unaona hata wa Nigeria wanaomba ya kwamba Nigeria ingekuwa nchi ambayo imepakana na Kenya, kwa sababu anaelewa na anajua ya kwamba Kenya ni ndugu wa kufaana, na ndio kwa sababu sisi kwa mara nyingi tumejaribu kuwatetea mandugu zetu wa Tanzania kwa sababu tunawapenda sana.
Kama Wakenya wanaipenda sana sana Tanzania, lakini kimoyomoyo, lakini wakienda kwenye mitandao huko nje wako radhi wagombane juu chini, lakini mwisho wa siku kiukweli na kiuhalisia ni kwamba mapenzi dhidi ya Tanzania yako juu zaidi sana.
Sisi huwezi kutuambie eti Nigeria ndo marafiki zetu. Sisi ya Nigeria tuna compete kwenye mziki tu basi, hivi vitu vingine Nigeria sisi nyie labda Nigeria na Ghana huko, sisi hatuwezi. Kitu ambacho Tanzania haiwezi kufanya ni kuwa rafiki na mtu ambaye hamuelewi. Nigeria haongei Kiswahili na Tanzania wana urafiki na mtu anayejua Kiswahili na anaongea Kiswahili na ambaye ni Kenya. Hakuna mtu mwingine zaidi wala hakuna taifa ingine zaidi. Hata ukipiga hesabu mara 100, Watanzania wengi ni marafiki wa kweli na Wakenya, lakini wengine hao watakuwa ni marafiki wa kibiashara wa kinini, lakini urafiki ule wa kindugu, urafiki ule wa ukweli ukweli wa kutoka moyoni, wengi sana wameweka urafiki na Wakenya. That is true. Yani ndo
So sisi kama Wakenya na Watanzania tuendelee kupendana, tushirikiane na tuhakikishe ya kwamba tumerekebisha serikali zetu kwa njia inayostahili, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba sisi ni ndugu wa kutoka nitoke, na sisi tumeshirikiana kwa mambo mengi sana, ikiwemo muziki, ikiwemo sanaa na vitu vingi sana. Wanasiasa wasije kututenganisha na kutufanya tuanze kuonana ni kama maadui. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly ensure you take some few seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. Na pia kama unajua we ni Mtanzania, hakikisha umesubscribe kwenye video hii na pia umeweka comment ama like yako pale. Wacha tukae pamoja kama mandugu. Thank you and thank you very much. Let us meet in the next video.